Siku chache tu baada ya Rais Ruto kusikika akisuta mahakama, viongozi mbalimbali akiwemo mbunge wa eneo bunge ya Bumula Jack Wanami Wamboka amesema kuwa Ruto anastahili kuyaheshimu mahakama kwa kuwa hakuna aliye juu ya sheria.
Mmesikia rais akisema yeye maneno ya koti hataki kusikia. Sasa sisi wananchi wa chini, wakati serikali inakufinya tutaenda wapi? Tulikuwa tunaenda kotini, lakini sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima zote, Mheshimiwa, kiburi imeingia kidogo. Hii maneno ya kusema ati sasa he's unstoppable, ati koti ikisema yeye anafanya tu, haya.
Akitilia mkazo swala hilo, mbunge wa Lugari Nabii Nabwera hakusita kutoa hisia zake kutokana na gharama maisha kupanda na Ruto kuyaheshimu mahakama, huku Wamboka akiapa kuandaa michuano mbalimbali ili kuimarisha talanta za vijana mashinani kama njia mojawapo ya kupunguza tabia potovu katika jamii.
Tumetawala katika mfumo wa vyama vingi tangu 92. Tumepata ukatuzi 2012. Alafu juzi Ruto anasema ati koti ipende isipende atatawala vile anataka. Ngo, si Kenya. We must focus. Demokrasia tulikufa na tutailinda. Wewe shukisha gharama ya maisha.
Yetu ni kuzidi kuongea na kuambia serikali iliyoko kwamba inastahili kuona kwamba gharama ya maisha ya mwananchi wa kawaida imefanya namna gani?
Aidha, mbunge wa Kiminini Morris Kakai Bisau, mbunge wa Kanduyi John Makali waliokuwa katika hafla hiyo ya michuano ya mpira iliyoandaliwa katika eneo bunge la Bumula walisema kuwa kama jamii wanastahili kuwa na umoja ili kukiimarisha pia kiwanda cha sukari cha Nzoia.
We are so divided and yet we have the numbers. My dream ni kwamba in 2032 we should be having a Luhya presidential candidate. Hiyo itawezekana in case and if the Luhya nation wanaongea lugha moja.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma.